Mtoto mmoja akimbia hapa tuletee ombi.
May one of the kids come closer and give us a word of prayer.
Haya, Joyce atatuletea ombi tunapoenda kuanza somo letu.
Joyce will give us a word of prayer.
Watoto tuombe. Bwana Yesu utusaidie mpaka masaa tunapoenda kwenye ibada, utusaidie, tuponye kwa jina la Yesu, amina.
Amen.
Haya, tukae vizuri watoto, tusikilize kisa chetu cha leo
Now you sit like a king and a queen when we hear the story of
ambacho kinatoka kitabu cha Luka sura ya 7 mstari wa 11 mpaka mstari wa 17.
Luke 7, verse 11 up to 17 is where our story is.
Ilikuwa ni siku moja Yesu akiwa na wanafunzi wake
It was one day Jesus was with his student.
wakiwa wanaelekea katika mji mmoja unaoitwa Naini.
He and his disciples, they were heading to Nain.
Na katika kutembea kwao ghafla walikutana na msafara wa watu.
On their way, they found an entourage of people going in the different direction.
Na hao watu walikuwa wakielekea kumzika mtoto wa mama mjane.
They were heading to the graveyard.
Na Yesu akausimamisha ule msafara.
Then Jesus stopped these people.
Kwa sauti ya upendo na huruma akawauliza, mnaelekea wapi?
Mercifully asked these people, where are you headed?
Huku wale watu wakimshangaa, ni mtu wa aina gani huyu?
People were amazed that what kind of a person this is.
Wakamjibu wakamwambia, tunaenda kumzika mtoto wa mama mjane.
They responded that we are heading to bury the only kid of a widow.
Kama ambavyo tumeimba wimbo wetu tunasema Yesu ni upendo,
As we sang our song saying, Jesus is love,
na hivyo hapendi watoto wake wapate kuwa na huzuni.
and he does not want his kids to wear gloomy faces.
Basi akapata huruma kwa yule mama mjane ambaye amepotelewa na mtoto wake.
Then he got compassion to this mama.
Na Yesu kwa kuwa ni mwenye nguvu
And because Jesus is powerful,
akamwamsha yule mtoto,
he raised this kid up.
kumwambia mtoto amka.
And he said, Kid, arise.
Na yule mtoto akawa mzima tena, akamkabidhi kwa mama yake.
And this kid was alive again, and he was handed to his mom.
Tukisoma kitabu cha Yeremia sura ya 31 mstari wa 13,
Jeremiah 33, Jeremiah 33, verse 31,
31, Yeremia 31 mstari wa 13.
verse 13.
Nitasoma kuanzia kipengele cha pili. Maana nitageuza masikitiko yao kuwa furaha,
For I will turn their mourning into joy,
nami nitawafariji
and I will comfort them
na kuwafurahisha waache huzuni zao.
and make them rejoice from their sorrow.
Yesu alirejesha furaha kutoka kwenye huzuni kwa ule msafara.
Jesus turned the sorrow into joy.
Vivyo hivyo anafanya mpaka leo kwa sisi watoto wadogo.
This is what he's doing even to us young ones.
Tunapokuwa tumepitia huzuni pengine za kufiwa na wazazi wetu,
When we have lost our beloved ones,
bado Yesu anatuambia yeye ni baba yetu.
Jesus is still telling us that he is our Father.
Maana yake ni kwamba ataendelea kudumisha furaha katika maisha yetu.
That is going to continue joy in our lives.
Tunapokuwa tukipitia changamoto mbalimbali ambazo zinatuhuzunisha, aidha kutokufanya vizuri katika masomo yetu,
When we pass through different challenges, for instance, failing in our examinations,
Yesu wetu mpendwa bado anatuambia hakuna jambo ambalo linashindikana kwake.
Jesus is reminding us there is nothing hard or rather impossible to him.
Kwa watoto wadogo tunakumbushana
So young ones, we are reminding ourselves
Popote tunapopitia changamoto, tukumbuke tuna Yesu mpendwa wetu.
that every time when we get challenges, we need to remember we have Jesus, our love, our loved one.
Kila ukipata changamoto, kumbuka ile fungu la Yeremia 31 fungu la 13.
Remember this verse in Jeremiah chapter 31, verse 13.
Huzuni zote zitageuka kuwa furaha tukimtazama Yesu.
That he will turn our mourning into joy.
Na Mungu atubariki kwa jina la Yesu, amina.
And may God bless you in Jesus' name. Amen.
Tunaomba.
Shall we pray?
Mpendwa Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya somo fupi.
Our beloved God, Jesus, we thank you for this short presentation.
Tunakushukuru kwa kuwa umeahidi kuwa pamoja nasi katika hali zozote.
We thank you because you have promised to be with us in any condition.
Pia tunakutukuza kwa kuwa umetuahidi kutufurahisha siku zote katika maisha yetu.
We thank you because you have promised to make us joyous in every circumstance.
Tuongoze na kutusaidia kuweza kuendelea kukuangalia wewe katika maisha yetu.
Help us and to continue to depend on you in our lives.
Kwa jina la Yesu tunaomba, amina.
For we pray in Jesus' name, amen.